Taasisi ya Maalim Seif Foundation Diolojia and Diplomasia imefanya mkutano wa tatu wa kumuenzi Maalim Seif katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar, kwa kauli mbiu isemayo siasa,uongozi na utawala, tumekosea wapi, tujisahihishe vipi? Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ndugu Ismail Jussa alieleza maudhui ya mkutano huo kwa kusema.
Kabla ya kukaribisha, niseme tulipokuwa tunafikiria maudhui ya mkutano wa mwaka huu, tuliwaza mambo mengi sana. Mtakumbuka mkutano wa mwanzo wa uzinduzi, maudhui yake yalikuwa ni maridhiano na umoja wa kitaifa, na mpaka leo nadhani hotuba ya mgeni rasmi inakumbukwa, hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mpaka leo imebakia kuwa dira na inarejewa ikirejewa katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya kuacha athari yake kubwa sana, hasa katika muktadha huo wa maridhiano na umoja wa kitaifa. Mkutano wa pili wa mwaka jana tulizungumzia elimu, ukuzaji vipaji, ubunifu na uwezeshaji. Na nashukuru mchango wetu kwa sababu hata task force ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu kuangazia namna ya kupitia elimu, tuliwaalika, walikuja na walikiri kwamba walipata mambo mengi sana kutokana na mjadala ya mwaka jana. Sasa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumechagua maudhui haya ya siasa,uongozi na utawala, tumekosea wapi, tujisahihishe vipi? Pengine watu wangeweza kujiuliza kwamba kwa nini tumechagua maudhui haya. Kwa mnaofuatilia mambo, nadhani mnajua kwamba kumekuwa na mjadala mkubwa sana duniani kwamba je, kuna crisis, kuna mtikisiko katika masuala ya siasa, uongozi na utawala? Je, wanasiasa na wanaharakati wengine tumewafelisha wananchi? Tumeshindwa kuishi katika matarajio yao? Na nitaomba nimtaje mtu mmoja hapa, na hakika atanikubalia katika ile, wala hana shida, rafiki yangu Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Tulipokuwa tunawasiliana katika matayarisho haya, aliniambia kwamba kabla ya kusema tumekosea wapi, kuna mambo tumepatia. Kwa hivyo mlikuwa mwanze tumepatia wapi, tumekosea wapi, tujisahihishe vipi. Lakini sisi tukasema kwa nini tumebakia tumekosea wapi? Kwa sababu mjadala si ndani tu, hata kimataifa. Neno broken politics limekamata midani ya siasa dunia nzima sasa hivi. Sasa kwa nini watu wamefika kuzungumzia siasa zilizovunjika, zilizovurugika? Bila shaka kuna kitu ndani yake. Hata nchi ambayo ilikuwa ikisemwa kwamba ni mama wa demokrasia kama Uingereza, kuna mjadala huu mbali ya nchi nyingine. Hapa kwetu pia kutokana na tuliyopitia kuna mjadala. Kwa hivyo tumana tukasema taasisi yetu imejipambanua kwamba inakuwa jukwaa huru la kujadili yanayotukabili, na tumeona mada hii ni mada sahihi kwa kipindi hichi.
Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alisema Maalim Seif ametoa mchango mkubwa na kusisitiza usawa wa haki na upendo katika nchi. Vilevile amewataka Wazanzibari na Watanzania kuendelea kuyatunza yale maono ya nia yake njema, kuwataka kuwaweka Wazanzibari kuwa wamoja.
Eneo la kwanza, naamini sote tunafahamu kwa nini tumekutana hapa na tunafahamu kwa nini imeundwa hii foundation. Tumekutana hapa kumuenzi kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Ukiona watu wanakutana pahala kwa ajili ya kuenzi kitu, maana yake hicho kitu kina tafsiri. Kitu kibaya hakienziwi. Ukiona watu wamekutana kwa ajili ya kuenzi, watu wanaenda kuenzi kitu kizuri. Na sote tunakiri kwamba mchango wa Maalim Seif Sharif Hamad katika taifa letu na nchi yetu Ulikuwa ni mkubwa sana. Niombe, maono ya Maalim Seif Sharif Hamad yalikuwa ni kuliendeleza taifa letu hasa katika misingi ya amani na utulivu, usawa wa kibinadamu, lakini na kuimarisha uchumi ndani ya nchi yetu. Maoni haya tutaweza kuyafikia tukiendelea kuishi kwa umoja, mshikamano na upendo baina yetu. Upendo hauji kama hapana umoja, na umoja hauji kama hakuna upendo. Na haya yote mawili yanahitaji kuishi kwa usawa, haki, heshima na mengine yote ambayo yanaambatana na jambo hili. Kwa hiyo niwaombe Wazanzibari na Watanzania wenzangu kuendelea kuyatunza na kuyaenzi kwa dhati kutoka kwenye, wanasema kutoka kwenye kalbi za moyo wetu, yale maono sahihi ya Maalim Seif. Mimi nilipata nafasi ya kufanya naye kazi nikiwa makamu wa pili wa rais na yeye akiwa makamu wa kwanza wa rais. Nilikuwa nakaa naye sana. Kabla ya hapo pia nilipata kufanya naye kazi. Sikuwa katika ngazi ya juu sana kama hii, lakini nilikuwa naona maono yake yote yanaelekea kujenga. Kipindi ambacho tumekaa pamoja kwenye serikali hii ya awamu ya 8, mimi binafsi nilijifunza vitu vingi kwake. Alikuwa ni mtu wa kuelekeza, lakini unapomshauri basi anafungua nafasi kubwa sana ya kuutengeneza ushauri wako liwe ni jambo zuri zaidi na la kulisaidia taifa.
Mgeni rasmi makamu wa kwanza wa Rais Othman Masoud Othman alisema lengo la mkutano huo ni kuangalia uendelezaji wa kisiasa, uongozi wa wadi, kwani uongozi wa taifa lolote ni msingi mkuu unaoweza kujenga mustakabali wa kisiasa na utawala. Miongoni mwa misingi hiyo ni uzalendo wa dhati.
Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na tukakutana katika siku hii kwa ajili ya shughuli hii adhimu kabisa. Lakini la pili, naomba kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kushukuru waandaaji wa shughuli hii, kwanza kwa kuendeleza utamaduni huu wa kuandaa mkusanyiko huu kwa madhumuni ya kutafakari mambo muhimu ya nchi yetu, ikiwa moja ya kumwenzi kiongozi na mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Taasisi inatoa fursa muhimu ya kuwaleta wananchi pamoja na kujadili na kubadilishana mawazo na kuendeleza misingi ya kitaifa bila kujali itikadi wala misimamo ya kisiasa. Kwa hakika ni nyenzo muhimu ya ujenzi wa taifa letu. Lakini jambo la tatu, taasisi inastahiki shukurani za dhati kwa kuchagua kauli mbiu inayoakisi moja ya mahitaji muhimu ya nchi yetu ya kujitathmini katika suala la uendeshaji wa siasa, uongozi na utawala, na wapi tunajitahidi, tunastahiki na tunahitaji kujipanga vyema zaidi.
Nikiripoti kutoka VOP TV, mimi Nadia Hemid.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.